Biblia inasema watu zaidi ya 40. Kati ya mstari wa 12 na wa 21, vita inaendelea. Vita inaendelea. Paulo afe, Paulo aondolewe, Paulo afungwe. Haleluya. Ni wangapi kila siku hawatamani kukuona unatembea? Na wameapa. Biblia inasema ndio.
Biblia inasema, basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua.
Biblia inasema
Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako.
Yani ni kama wameenda kwa mchawi wapate tu kwamba anadondoka, kesho anafukuzwa kazi, kesho biashara inakufa. Wako mbele yako wanataka useme akamatwe anyongwe. Watu zaidi ya ngapi? Can you imagine this? Hallelujah. Hallelujah. Yale yanayotokea katika maisha yako inawezekana ni kiapo. Waliapa siku ile ulipozaliwa, walichukua kitovu, kitovu kilipodondoka kutoka kwenye tumbo lako, hicho wakakichukua wakakipeleka kwenye ule mto, ule mto Kazura mimba, wakakipeleka kwenye ule mto, ule mto Kibororoni, wakakipeleka kwenye ule mto, ule mto kule Songea. Wakaapa. Na wewe haujui, unateseka, una miaka 20, una miaka 40, lakini waliapa. Haijalishi walikwenda wapi, haijalishi walifanya ibada gani na waliandika kwa maneno gani. Leo ni siku ya kwenda mahala walipokusanyana, mahali walipokusanyana, mahali walipokutana, mahali walipofanya mkutano. Watu 40, zaidi ya 40 wakakusanyika, wakafanya mkutano, wakakubaliana, wakaapa ya kwamba lazima mtu adondoke. Pale walipofanyia mkutano, ninakwenda kwa jina la Yesu, ile madhabahu aliyoijenga inavunjwa vunjwa. Mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya maangamizi, na kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, ninakwenda kwa madhabahu zao. Sema twende, sema twende. Oh, haleluya, twende, twende kijijini, twende Peramiho, twende Mwanjelwa, twende Kibondo, twende Kamachumu, twende Msalato, kwenye dari zao, kwenye mibuyu yao, kwenye miti yao, twende. Mtu mmoja asimame aseme, ninaivunja madhabahu, madhabahu ya Baali inayonena mauti, inayonena uharibifu, kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za Bwana bali zinaweza aliyopo hata kuangusha ngome. Oh, haleluya.